السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم يا رب نسألك يا الله يا كريم أن تجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة وتذكرهم في من عندك يا رب. اللهم آمين آمين آمين. Tukiwa ndani ya kitabu chetu Mawsuu Ahkam al-Janaiz, kurasa wa kitabu chetu 112, suala amesema huko inapiga soko. Anasema ma huwa waqtu talqin, ni wakati gani inafaa kumwezesha yule anayekufa kutamka maneno matukufu ya la ilaha illa Allah. Katika muhadhara tuliomaliza kilopita, ilikuwa je, talqini kwa huyu muhtadhar aliyo katika sakaratul maut iletwe katika hali gani? Iwe ni kwa amri au kwa upole na huku tukimbembeleza? Jawabu ikawa alhasli kwamba kila ukitumia njia ya kumfanya yule aliyo katika hadhara ya mauti kuwa nyepesi kwake kuitamka itakuwa ni aula zaidi. Ikibidi kusema tu sema, si vibaya, lakini aula zaidi kwa maneno ya wanachuoni, wewe tamka tu pale, anaweza akatamka. Na wakati mwingine unaweza kusema sema, kama ambavyo ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallama akimwambia ami yake qul la ilaha illa Allah. Sasa leo ni wakati gani ambao ni munasibu wa kuweza kumpa mtu kauli hiyo aweze kutamka? Anasema atalqinu inda almauti wa inda alihtidhar. Talqini ni wakati ule wa mtu kuwa katika kipindi cha kufa, kuwa katika hali ya sakaratul mauti, hali ngumu ya maradhi yake. Yulaqanu almuhtadhar la ilaha illa Allah, atakuwa akitamkishwa huyu ambaye amekuwa katika sakaratul mauti kwa maneno la ilaha illa Allah, kama faala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam inda mauti ammihi Abi Talib, Kama vile alifanya Mtume Muhammad salama wakati wa kifo cha ami yake mzee Abu Talibi, ambaye ni ami yake ni Abu Ali radhiyallahu ta'ala anhu, ni baba wa Sayyidina Ali. Haithu hadharahu, wakati alipomhudhuria, faqala, akasema, ya ammi, ewe ammi, ya ammu, ewe ammi, qul la ilaha illa Allah, sema maneno haya la ilaha illa Allah, kalimatun uhajju laka biha inda Allah, neno ambalo mimi hakika nitasimama kutetea kwa neno hilo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Uhajju laka biha inda Allah, nitasimama kukutetea wewe kwa neno hilo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukitamka hili maana mimi na haki ya kukutetea wewe hapo, lakini sharti ulitamke neno hili, ulikubali wewe kabla ya wakati huo. Walakinna ammahu Aba Talib, lakini ami yake Abu Talibi waliyadhu billahi lam yakul hadha, maneno haya kuweza kuyasema. Wamata ala shirki, akafa hali ya kuwa mshirikina. Wa amma talqinu ba'da dafni, amma kumtamkisha mtu baada ya mtu kwamba ameshazikwa, tushamfukia ndani ya mwanandani kila kitu, hafu anaanza kutamkishwa. Anasema amma talqinu ba'da dafni, ama kumtamkisha mtu baada ya kufariki, baada ya kuzikwa, fa innahu bid'atun, jambo hilo ni uzushi, sio sahihi. Liadami thubuti alhadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuto kuthibiti hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, katika jambo hilo. Walakin alladhi yanbaghi, lakini jambo ambalo inapaswa nalofaa an yufala, kufanywa, ma rawahu Abu Daudi haithu kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi ambayo inazungumzia iko ndani ya Sunan Abu Daudi, kwa hali ambayo mtume alikuwa desturi yake sallallahu alaihi wasallam, idha faragha min dafni almayyiti, anapomaliza kumzika maiti. Idha faragha min dafni almayyiti, anapomaliza kumzika maiti, waqafa alayhi, kusimama akielekea kwenye kaburi la huyo ambaye kazikwa. Wakala, na husema, istaghfiru li akhikum, hivi sasa mtakeni msamaha ndugu yenu. Wasalu lahu tathbit, na mwombeni jamani kauli thabiti. Fa innahu alana yusal, hivi sasa ni mwenye kuulizwa. Fa innahu alana yusal, hivi sasa bwana ni mwenye kuulizwa. Wa amma alqiraa inda alqabri wa talqinuhu, amma kisomo wakati na wakati kisomo makaburini, wa talqinu na kumtamkisha fil qabri, kaburini, fa hadha aidan bid'atu la asla laha, jambo hili ni uzushi, halina asili yoyote. Wa amma alqiraa inda alqabri, kisomo kaburini, wa talqinuhu fil qabri, na kumtamkisha akiwa kaburini, yani mtu tumemzika, basi jambo hili bid'atun, fa hadha bid'atun, jambo hili ni bid'a, la asla lahu, halina asili yoyote. Rejea kitabu Majmuu Fatawa Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika juzuu 17 ukurasa 84 74 mpaka 75, ukurasa 74 mpaka 75. Suala: limadha yakunu talqinu bila ilaha illa Allah wa lam yaqul Muhammadu rasulullah? Swala hilo, kwa nini talqini hii wakati kutimia kwako kwenye Uislamu lazima useme la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Sasa kwa nini talqini imeishia la ilaha illa Allah wa lam yaqul Muhammadu rasulullah? Mbona hiyo haikusemwa? Walimadha, kwa nini ikawa hivyo? Anasema talqinuhu la ilaha illa Allah Kumtamkisha ni la ilaha illa Allah, walam yakul Muhammadan rasulullah, hakusema Muhammadan rasulullah, lianna hadha huwa alladhi warada fihi alhadith. Kawaida ya Waislamu hawafanyi lile ambalo limeelekezwa na sheria, na muhusika wa jambo hili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Kwa hivyo yeye amesema katika hadithi, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Hakuwa na ziada ya kusema Muhammadu Rasulullah, ni kalima sahihi kuwepo hapo, lakini katika mazingira ya kumtamkisha mtu shahada ameishia hapo, na ndio maana ikawa sisi tunaishia hapo katika kumlakinia yule muhtadhar. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man kana akhiru kalamihi min ad-dunya, yule ambaye atakayekuwa mwisho wa maneno yake kutoka duniani la ilaha illa Allah, maneno haya dakhala aljanna, ameingia peponi. Kwa hiyo imeishia neno la ilaha illallah. Fakalimatu tauhid miftahu lislam, kalima hiyo ya kumpwekesha Allah ndio ufunguo wa mtu kwa Muislamu. Wama yati baadaha fahuwa mukammilatuha fahuwa min mukammilatiha wa furu'iha, kinachofuata baada ya hapo kinakamilisha na ni tawi tu. Kwa hiyo unaposema Muhammadu Rasulullah inaikamilisha hiyo itimie kwa maelekezo ya Mtume, tunaweza kuifikia kwenye truth ya kumpwekesha Allah. Lakini pale tayari kalima tauhidi, lakini Muhammadu Rasulullah na anayefuata vinakamilisha hiyo tauhidi. Vipi umpwekesha Allah? Unafafanuliwa. Kwa hiyo ndio maana haikuweza kuletwa hapo hiyo. Anasema walau jamaa baina shahadataini, kama muhusika anayemtamkisha huyo muhtadhar aliyekuwa katika sakratul mauti akajumuisha baina shahada zote mbili, faqala, akasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, yote akasema wakati huo, la yamnau hadha min an yakuna akhiru kalami min dunya la ilaha illallah, haitomzuia huyo mtamkaji. Pengine wewe ulisema la ilaha illa Allah, lakini yule mwenyewe akasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nasema hii haizuii kuwa mwisho maneno yake ni la ilaha illallah. Sheikh anasema hii haizuii, lianna shahadata linnabii sallallahu alayhi birisala, kwani ile shahada ya Mtume kwa ujumbe tabi'u lima qablaha, ni lenye kufuata kwa leo kabla yake ambayo ni la ilaha illallah, wa mutammimun lahu, na inakamilisha hiyo. Walihadha, kwa ajili hii jaalaha an-nabii sallallahu alayhi ma'a shahadati lillahi bil uluhiyya ruknan wahida. Kwa ajili hiyo jaalaha, ameifanya Mtume Muhammad nani Mtume Muhammad sallama ma'a shahadat lillahi, pamoja na shahada ya Allah tabaraka wa taala, bil uluhiyya, kwa kuthibitisha uungu wake na mamlaka wake Allah, yote pamoja na Muhammad Rasulullah amefanya ruknan wahida, ni nguzo moja. Fala yuadu talqinuhu, haina haja kurejeshewa talqini yake. Wa dhahiru al-adilla annahu la yakfi qawlu al-muhtadar, na dhahiri ya dalili inaonyesha kwamba haitoshi kauli ya yule muhtadhar, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, bal la budda an yaqula la ilaha illa Allah. Kwa hiyo asiye akasema ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, akaishia hapo. Dhahiri ya kauli hiyo kwamba wazi kwamba hii itakuwa haitoshelezi, lazima aseme la ilaha illa Allah, akileta na hiyo Muhammad Rasulullah, basi itakuwa bado ameishia pale pale kwamba maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah. Haya maneno ni Sharh Al-Mumti' Sheikh Al-Alama Muhammad Salih Uthaymeen, juzu ya 5, lakini page nambari 247 mpaka 248 utapata maneno hayo ambayo amenukuu Sheikh kutoka kwa Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen. Swala jingine anasema, hal yajuzu limuslimin, inafaa kwa Muislamu an yahdhura wafata alkafiri, kuhudhuria kufa kwa kafiri, liyaridu alayhi alislam, ili aweze kumlingania Uislamu. Hal yajuzu limuslimin, ya inajuzu kwa Muislamu an yahdhura wafata alkafiri, kufa au kifo cha kafiri, kuhudhuria wakati anakufa, liyarida alayhi alislam, ili amlinganie ukafiri wa Uislamu. Inajuzu.
Qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh Albani Allah amrehemu, la ba's, hakuna ubaya wote, fi an yahdhura almuslimu wafata alkafiri, kuhudhuria muislamu kwenye kifo cha kafiri, liyarida alislam alayhi, ili amlinganie uislamu kafiri huyo, rajaa an yuslima, rajaa an yuslima, kwa kutaraji kwamba ataslimu. Lihadith Anas radhiallahu ta'ala anhu qala, wa hadithi Anas Allah mwiradhi anasema, kana ghulamun yahudiyun, alikuwa kijana mmoja wa Kiyahudi. Kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa akimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Famaridha, kijana huyo akaugua, akawa mgonjwa. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaudu, Mtume akaenda kumkagua. Faqada an inda rasi, akakaa kwenye kichwa chake kijana. Faqala lahu, akamwambia aslim, kijana slim. Fanadhara ila abihi wa huwa indahu, kijana yule akamwangalia babake na alikuwa mbele yake babake. Faqala lahu ati' Aba al-Qasim, yule mzee akasema mtii Aba al-Qasim, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu ati' Aba al-Qasim, mtii Aba al-Qasim, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama, yule kijana akafanya nini? Akasema. Ameishi muda wote akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameugua. Kwa hiyo akajenga hisia kwenda kumtembelea kijana huyu hali ya kuwa anaumwa. Kwa hiyo kwenda kumlingania, akaanza kumlingania au Muislamu. Kwa hivyo Waislamu, kwa dalili hii na ile ya mzee Abu Talib ni ishara kwazi kwamba unaweza kuwa na mtu wako wa karibu ambaye si Muislamu na hakuwa katika maisha yake akiupinga Uislamu, yuko na wewe, umekwenda kusema naye sana, lakini bado siku anaumwa, ukisogea kumkagua, basi fanya kazi pia kumlingania asilimu hapo hapo alipo, kama ambavyo Mtume salama amefanya kwa kijana huyu na akasilimu. Fakharaja nabii salama wa huwa yaqul, akatoka katika eneo ile Mtume salama hali yakuwa anasema alhamdulillahi alladhi, shukrani zote njema zamsikia Allah ambaye anqadhahu minan nari, alimuokoa kijana huyu na moto wa jahannam. Hajafanya khairi yote, amesilimu inda almauti. Falamma mata, alipokufa yule kijana, qala, Mtume akasema sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Akaruhusu aswaliwe. Kitendo cha sallu ala sahibikum, maana yeye hakuswalia, kawachia wale wamsalie. Hii inatupa ishara gani? Kama tulivyoona watu mbalimbali ambao wameonekana kufa lakini wana dhima fulani katika maisha yao, mfano mtu ana deni au kali kama hiyo, Mtume anasema msalie ndugu yenu. Hii ya kushiriki kumsalia yule. Kwa wanazuoni, kwa hadithi kama ile na mazingira kama ile, wanatoa fatwa ikitokezea katika jamii mtu alionekana kwamba si mtu sahihi katika dini, hii Muislamu ametoa shahada yupo, lakini swala zake ndo hivyo hivyo, anaswali anaacha, swali anaacha, hivyo hivyo. Basi wanatoa fatwa maulama kwamba yule katika jamii, yule shekhe ambaye kiongozi mkuu katika dini, basi yeye atakaa pembeni, atawachia toka ile, atafanya nini? Atamswalia. Na huyu hapa bwana amekufa, lakini ametamka shahada mwisho wa mauti yake, akasema msalieni ndugu yenu, msalieni ndugu yenu. Haina maana kwamba hana huruma na huyu bwana, lakini kinachoonekana hapa ni wazi kwamba watu wafanya haraka kwenda kwenye kheri ili wapate kheri kubwa zaidi, kwa sababu kila akishiriki mtu salama katika hilo, katika sala inakuwa ni aula zaidi. Kwa hiyo ni kuonesha tashjii watu wakimbilie kusilimu mapema sana, wasubiri wakati wa kufa, tufanye haraka. Hii ndio maana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala, madha yafalu alhadiruna baada mautihi, nini ambacho wafanye waliohudhuria baada ya mtu kufa? Ameshakufa, nini wafanye? Madha yafalu alhadiruna baada mautihi, nini wafanye waliohudhuria baada ya kufa yule mtu wao? Anasema idha mata hadha rajulu, akifa mtu huyu, faala alhadirina, ni wajibu kwa wale waliohudhuria Baadhi al-umuri, baadhi ya mambo, minha, miongoni mwa hayo ni haya yafuatayo. Idha mata hadha ar-rajulu, atakapokufa mtu huyu, faala alhadirina, ni wajibu kwa waliohudhuria baadhi al-umuri, baadhi ya mambo, minha, miongoni mwa hayo ni haya yafuatayo. Kwanza kabisa, taghmidhu ainaihi, kuyafumba macho yake. Taghmidhu ainaihi, kuyafumba macho yake, wa duau lahu, na kumwombea dua. Fumba macho yake na kuweza kumwombea dua. Fa an Ummi Salamata radhiyallahu ta'ala anha qalat, bibi huyu anasema, mama wa Waislamu Ummu Salama. Tukio hilo alilosimulia ilikuwa ndo anakufa mume wake, lakini baadaye alikuja kwa mume mke rasmi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama wa Waislamu Ummu Salama. Anasema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama, aliingia mtume kwa huyu Abu Salama. Waqad shaqqa basaruhu, hali yako lishakodoka jicho lake, Abu Salama limeshakodoka jicho lake. Fa aghmadahu, akalirejesha jicho lile. Thumma qala, kisha akasema baada ya jicho lile kurejesha, inna ruha, haka roho, idha qubida, inapotolewa roho, tabiahu albasaru, jicho ulifuata. Yani roho inapotolewa jicho ulifuata hiyo roho hiyo. Fadajja nnasu min ahli, wakapiga kelele watu miongoni mwa watu wake Abu Salama. Faqala, Mtume akasema, la tad'u ala anfusikum illa bikhairin, msiombe kwa nafsi zenu ila muombe kheri. Fa innal malaikata, kwani hakika malaika, yuaminuna ala ma taquluna, wanaitikia amin kwa mnayozungumza. Kwa hiyo maneno yenu yawe ya kheri, yasiyo ya shari. Malaika wanaitikia dua hiyo. Thumma qala, kisha baada ya kufumba macho yake yule Abu Salama ambaye alionekana ameshafariki, akasema roho mara nyingi inapotoka basi jicho huifuata ile roho, kwa jicho hukodoka, kwa hiyo rejesha jicho lile. Kwa baada ya kurejesha jicho lile, watu wameiakilisha kama ashafariki, wakaanza kupiga kelele. Akamwambia hapana, angalieni mnachokizungumza baada ya kufa ndugu zenu, kwani malaika wanaitikia amini mnaye maneno yanazungumza. Kwa hiyo semeni khairi ili ikitikiwa amin iweze kumsaidia marehemu huko katika safari yake ndefu. Thumma qala, kisha akasema Allahumma ighfir li Abi Salama, Allahumma ighfir li Abi Salama, e Rabbi, tunakuomba umsamehe Abu Salama. Mara tu baada ya kufumba jicho lake pale, zungumza Allahumma ighfir li fulani. Sasa taja yule mhusika ambaye yuko pale, ambaye wewe ndo unamfumba jicho lake. Warfa darajatahu, na inua cheo chake. Warfa darajatahu, inua cheo chake, fil mahdiyina, katika daraja ya wale ambao wameongozwa, walioongoka, awe katika daraja ya wale walioongozwa, walioongoka. Wakhlufuhu fi aqbihi fil ghabirina, na mfanyie badala nyuma yake kwa wanaofuata, mfanyie badala kwa nafasi yake alikuwa nayo, basi Allah amlete mwingine kama yeye asimamie majukumu aendeleze. Waghfir lana, tusamee sisi, walahu, na yeye, ya rabbal alamin, ewe Allah mola ulimwengu wote. Wafsah lahu fi qabrihi, na lipanue kaburi lake huyu Abu Salama. Wanawwir lahu fihi, na litie nuru kaburi lake. Wafsah lahu fi qabrihi, lipanue kaburi lake. Wanawwir lahu fihi, na litie nuru kwa ajili yake hilo kaburi. Wanawwir lahu fihi, tia nuru kwa ajili yake ndani hilo kaburi. Maneno haya akiyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hakika dua hii sio ibakie kwa shekhe peke yake, kila Muislamu dua hii awe nayo, ahifadhi. Kila unapozungumza kitu ambacho kimetamkwa kwenye kinywa cha Mtume moja kwa moja, kauli ile ile, kalima kalima, harfu harfu, au la wa afdal ajdar, kuliko kwamba ukatamka yako mwenyewe kwa maana hiyo hiyo, si tatizo. Lakini kauli ya Mtume hii ukaenda nayo hivyo hivyo inakuwa ni zaidi. Miongoni jamani mwa tawasul ambazo zinasihi na zinakufanya wewe dua yako iwe makbul, basi mutaba ni kule kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una dua yako inakuwa makbul. Kwa hiyo maneno haya ukiwa nayo Halafu kayasema kama hivi ilivyolegezwa Mtume salama kumwombea yule mgonjwa, yule maiti ambaye umemfumba jicho lake na akawa hana shirki, basi wallahi umempa faida kubwa sana katika maisha yake anayekwenda nayo, faida kubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja dua hii akisha kwamba nayo amehifadhi, once ikitokea basi awe sharp kuyafanya haya. Kinachosikitisha wallahi, mtu umefiliwa na mtu wako, ima baba, mama, mwanao, watamtafuta mtu mwingine aje afanye kazi ile pale. Haya mambo tufanye wenyewe, hasa katika familia ni aula. Kwa hiyo mtu awe nayo ayafanye haya. Nasema haya kwa sababu tayari hapo hivi karibuni jirani katokezea amefariki mzee pale, wale wote ndani hawajui cha kufanya nini. Ah, nani yuko stazi pale, katafutwe. Ghafla imekuja kuitwa, naenda, hali ya mzee kishoka shoka tabani, mtazama yule mzee ashafariki, mzee ashakufa, ashakufa zamani. Dalili, angalia macho yake, weupe shakoleza, hana kitu, lakini mdomo wake ulivyokaa, kushika tu hivi basi haurudi, shafariki huyo. Kwa hiyo fumba jicho, weka sawa, basi dua yombo hiyo. Kwa hivyo tujitahidi dua hizi tuwe nazo, tuzihifadhi ndugu zangu, ni aula. Anasema walaalla alhikmatu fi dhalika, na wenda hikma hiyo kwamba funga macho yake, alla yakuna mandharu qabiha, yale mazingira yake yule maiti yasiyo mabaya. Ikiwa tuna kila mmoja akitazama anashtuka, anaogopa, anatisha, asiwe vile. Kwa hiyo fumba macho yake kawe katika hali nzuri, kwa sababu anakuwa jicho kaacha, pengine mdomo umeachika, basi zuia mdomo na kisha na macho yake yafumbe. Anasema huenda hekima yake yale mazingira yake ya yule maiti yasiwe mabaya sana, ikakirihisha katika mandhari mazuri. Namba mbili, anasema miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu wale waliohudhuria kumfanyia maiti, taghtiyatuhu, kumfunika maiti huyo, bithaubin, kwa nguo ambayo yasturu jamia badanihi, ambayo itastiri mwili wake wote. Taghtiyatuhu, kumfunika maiti huyo, bithaubin, kwa nguo maalum, yasturu jamia badanihi, ambayo nguo hiyo itaficha au itastiri mwili wake wote. Taghtiyatu bithaubin yasturu jamia badanihi, kumfunika kwa nguo itakastiri mwili wake. Fa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina tufiya sujjiya biburdin hibara. Anasema Bi Aisha ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake alipokufa, sujjia, alifungwa, maana yake alizongoleshwa, alifunikwa biburdin hibara, na guo. Burdi ni guo moja ilikuwa kubwa ambalo limetoka Yemen. Hibara ni kiwanda maalum kinachoshona nguo huko Yemen. Kwa hiyo hili lilitokea huko Yaman, alipewa. Kwa hiyo hilo ndio alifunikwa nalo katika mwili wake wote kuweza kuenea. Anasema hadha min ghairi man mata muhrima, fi ghairi man mata muhrima, hii kwa yule ambaye amekufa si muhrim, hakuirimia, huyu ndo atafunikwa hivi. Amma almuhrim, ama yule ambaye amekufa alikuwa ni muhrim, fa innahu la yughatta ra'suhu, uso wake kichwa chake hakifunikwi, wajhuhu, na uso wake haufunikwi. Li hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, hadithi Abdullah ibn Abbas Allah miraji anasema hivi, bainama rajulun waqifun bi Arafa, wakati ambapo mtu mmoja alikuwa amesimama katika uwanja wa Arafa, idh waqa'a an rahilatihi, tahamaki alianguka kutoka kwa mnyama wake, fawaqasatuhu, mnyama huyo akamtupa, au qala faaqasatuhu, yani au yani fawaqasatuhu, au imekuja riwaya nyingine faaqasatuhu, alimtupa mnyama huyo. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema ighsiluhu, mkosheni huyo, bima'in wa sidrin, kwa maji na mkunazi, sabuni hiyo. Wakafinuhu fi thawbain, na mkafinini kwenye nguo zake zo mbili hiyo ambazo wanazo katika hija yake. Wa fi riwaya fi thawbaihi, katika nguo zake hizo mbili. Wala tuhannituhu, wala msimtie manukato. Katika riwaya nyingine wala tayibuhu, yani msimtie manukato, asitie manukato huyo, asifunikwe Unanisho wake. Wala tukhamiru rasahu, wala msifunike kichwa chake, wala wajha, wala uso wake. Fa innahu yub'athu yawma alqiyama mulabbiyan, kwani yeye atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa akitoa ile talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Maneno atayasema siku hiyo. Kwa hiyo hayo asifanyiwe, asifunikwe uso wala kichwa wala asitiwe manukato aliyekufa aliyekuwa ni muhrim. Anasema bainama rajulun, wakati ambapo mtu mmoja waqifun biarafa, akiwa amesimama katika uwanja wa Arafa, idh waqa an rahilati, tamaki akaanguka kutoka mnyama wake, fawaqasatu, mnyama huyo alimtupa, nyumbisha akamwangusha akamtupa. Au qala, au akasema katika riwaya nyingine, faaqasatuhu, akamtupa mnyama huyo. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ighsiluhu, mkosheni, bima'in wa sidrin, kwa maji na mkunazi, wakafinuhu, na mkafinini, fi thawbaini, kwenye nguo zake mbili, wa fi riwayatin fi thawbaihi, nguo zake mbili, wala tuhannituhu, wala msimtie manukato, wa fi riwayatin wala tutayibuhu, msimtie manukato, wala tukhmiru ra'sahu, wala msimfunike kichwa chake, wala wajhahu, wala uso wake. Fa innahu yub'ath yawm al-qiyama mulabbiyan, kwani yeye siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa akitoa talbia. Tatu, umurun ukhra, mambo mengine, dhakaraha alfuqahau, mambo haya wameyataja mafaqihi, watambuzi wa sheria katika Uislamu, kwa kuangalia mazingira ya hadithi na aya, basi wakatoa mambo yafuatayo kumfanyia maiti. Tutaona huko mbele miongoni mwa sifa za mwoshaji, mbali na elimu, lakini lazima awe na experience. Kuna mambo yanazuka, kwa hiyo awe na experience kubwa ya swala la kuosha, awe na nafasi hiyo. Anasema umurun ukhra, mambo mengine dhakaraha alfuqaha, wanachuoni wameyataja mambo hayo. Ya kwanza, ayushadda tahta lahyaihi, anasema afungwe chini ya taya zake mbili. Lahyaihi, taya zake mbili. Isaba, kitambaa aridha ambacho ni panapana, ni kumasha, ni kitambaa hicho. Turbatu min fawqi ra'sihi, kitafungwa kutoka juu ya kichwa chake mpaka kwenye taya zake hizi ataunganishwa nazo. Likai la yastarkha lahyuhu, ili ile taya yake isiweze kushuka chini. Likai la yastarkha lahyuhu asfala, ikashuka chini. Fayaftahu fuhu, fayanfatahu fuhu, ule mdomo wake ukawa uko wazi. Aifamuhu fuhu aifamu, yani kinywa chake. Wayaibas, na mwisho ikaganda. Fala yuntabaq, ikawa tena haiwezi tena kukutana, ikawa tunaweza kukutanisha pamoja. Kwa ili sifikie hiyo, basi tufunge kwa yani nguo ambayo ni nene kidogo, baina ya kichwa mpaka kwenye taa yake kwa yule maiti, ili mdomo wake usikae wazi, lakini pia usije ukaganda kiasi ambacho ikawa tena hatuwezi tena kurudisha juu ikaja. Kwa hiyo tufanye mapema katika kabla hajapoa moja kwa moja. Hilo ni jambo la kwanza ambalo miongoni mwa mambo ambayo wanazuoni wamependekeza. Kwa nini wakasema hivyo? Naam, kwa sababu tukiacha hivyo yakabakia mdomo wazi au fumbi, inakuwa tabu sana wakati wa kumkosha. Mara maji yanaingia katika mdomo, hafu imemvika sanda, basi maji tena yanaenda kuchunguza habari nyingine ndani huko, unakuta kila wakati sanda inachafuka mara kwa mara. Kwa ili kuzuia ile, basi zuieni kabisa, ili maji yasiwe yanaingia kwa wepesi kule. Hata unapomkosha basi kama ni kichwani lazima muinue kidogo, asilale hivi, maji yasiingie kwenye pua au kwenye mdomo wake. Mwanawe inafanya ile, miongoni mwa hikima zake ni hizo. Ba talyinu mafasilihi wa asabihi, kulainisha zile pingili pingili zake za kona kona zake za mikono, kulainisha. Talyinu mafasili, joints, kuzilainisha. Wa asabihi, na vidole vyake.
Bi an yarudda sa'idahu li'ardhihi wa saqahu li faqdhihi, kwa kurejesha muundi wake kwenye kiwiko. Yani saidi ni hii ya mkononi kwenye kiwiko, yani kae sawa, yani iwe laini, anafanya hivi. Wasaqahu, na muundi wake huu wa mguuni, lifakhdhi, kwenye paja lake, anaweka hivi, ima kutia mafuta, funa wewe mguu na ulainisha ule kae sawa. Wa fakhdhahu libatni, na paja lake kwa tumbo lake. Wayaruddaha litalina, arejeshe hiyo ili ilainike. Wayasuhula ghasluhu, wayasuhulu ghasluhu, na iwe ni rahisi kumkosha maiti wakati kumkosha. Waidrajuhu, na iwe rahisi katika kumwingiza kwenye mwanandani, kumwingiza ile nguo ikiwa hajakaa sawa, miguu imepindana, mkono umekaa vibaya, inakuwa tabu sana kumvisha sana, inakuwa tabu sana kumwingiza kwenye kaburi. Kwa ili iwe rahisi kumwingiza kwenye kaburi, basi viungo hivyo vilainishwe, kutiwa mafuta. Wakati mwingine sana tunatia mafuta nazi na mfano wake, kuweka vikae sawa vile, asije kaganda moja kwa moja katika mazingira hayo. Jim khalu thiyabihi, kumvua nguo zake alizokuwa nazo hizo, lialla yakhruja minhu shay'un, ili kisikatoka kitu kwake yeye, yafsud bihi, akaweza kuharibika kwa kitu hicho, wayatalawath biha, na akachafuka kupitia hicho kilichotoka, idha nuzat anhu, pale ambapo nguo zitakapo zinaondoshwa kwake yeye. Jim khalu thiyabihi, kumvua nguo zake ambazo amefia nazo hizo, mvue, liala yakhruja minhu shay'un, katoka kitu, yafsuda bihi, akaharibika kitu hicho, wayatalawath biha, na akachafuka kwa jambo hilo, idha nuzat, kwa hizo nguo, idha nuzat anhu, pale zitakapokuwa zinaondoshwa. Kwa hiyo anaondoshwa zile nguo kabisa ambazo kafa nazo. Dali an yudha almayitu ala saririn, awekwe maiti huyo kwenye juu ya kitanda, wanahu, na mfano wa kitanda, liyakuna ahfadha lahu, iwe amehifadhika zaidi maiti huyo, wala yutraku ala al-ardhi, asiachwe kwenye ile ardhi moja kwa moja, lianahu asrau lifasadihi, tunajua ameshakufa yule, wakibaki kwenye ardhi moja kwa moja inakuwa rahisi kuoza haraka. Kwa hiyo mweke sehemu ya juu, asigusane na ardhi yule maiti mpaka ifike pahala tumwandae inaweza kwenda kuzikwa. Atagusa ardhi atakwenda kuzikwa. Alha wad'u shay'in thaqil, kuweka kitu ambacho ni kizito, ala batnihi, kwenye tumbo lake, liala yantafikh, ili asije kavimba. Kwa kitu ambacho ni kizito, ala batnihi, kwenye tumbo lake, liala yantafikh, ili asije akaumuka kavimba tumbo likaja juu kwa kubwa. Kwa hiyo ina maana unaweka kwenye tumbo lake katika karibu na kitovu wale, kwa kile kitu kizito kizito kidogo, ili tumbo lake sije likaja juu likabakia katika hali yake ya chini kama kawaida. Haya ni mambo ambayo wanachuoni wameyataja kwa experience na uzoefu wa maiti, basi yafanywe haya ili iwe wepesi na isije kuwa shida wakati wa kumkosha. Wakati mwingine hutokezea mtu amepata kafa kwa ajali, kapelekwa hospitali. Sasa hospitali zile kwa kweli ndio mazingira ya watu si Waislamu, akatiwa katika ile sehemu ya kuhifadhiwa ya mafriji ya maiti, akatiwa mle. Siku naenda kumchukua maiti wenu, basi ameganda vibaya mno, viungo vyote vimegangamaa, inakuwa tabu sana. Na maiti hatakiwi kumsumbua, kumbenda, kumvunja, haitakiwi. Kuifanya mapema ili iwe rahisi kwake yeye katika kumwandaa kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Wad'u shay'in thaqilun ala batnihi lialla yantafikh. Na jambo la mwisho katika mambo ambayo wanazuoni wamependekeza, kuweka kitu ambacho ni kizito kidogo kwenye tumbo lake ili asiweze kuvimba. Si lazima iwe zito sana, wastani ambacho ni kizito kizito. Na jambo la nne, ayuajilu bitajhizihi wa ikhrajihi idha bana mautuhu, wafanye haraka kumwandaa huyo maiti kwa ajili ya kwenda kuzikwa, yani kumtayarisha na kumtoa hapo alipo na kwenda kumstiri, idha bana mautuhu, pale ambapo itakapodhihiri kufa kwake. Ayuajilu bitajhizihi, wafanya haraka kumwandaa huyo maiti, wa ikhraji, na kumtoa, idha bana mautuhu, pale ambapo itakapodhihiri kufa kwake.